Kwa herini, kwa herini, kwa herini. Ameenda na Yesu, kwa herini. Kumbe kaenda na shetani. Pigania karama uliyopewa. Kuna watu wanyonge wanasubiri karama yako. Kuna watu wana matatizo wanasubiria utumishi wako Mungu amekupa. Kuna watu wanalogeka wanasubiri karama yako wewe. Usicheze. Kuna watu wanabatizwa magonjwa ya kila aina na shetani, wanakungoja wewe ambao unajazwa leo. Dunia ina Mungu inalia. Dunia ina Mungu. Nenda hospitali, tazama watu jinsi wanavyoumwa na magonjwa yanayoumwa ni magonjwa ya kishetani.
ZumaridiNews TV.
Kwani unaenda kusema wewe ni kazi yako? Uwe na imani ili mwenye kazi aseme. Say amen. Atukuzwe mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mungu aliyetukirimia neema. Leo tumekuwa uzao wa kwanza. Tunatembea tukiwa na simba pembeni. Tunatembea tukiwa na Mungu wa kweli. Hiyo ni neema ya ajabu. Atukuzwe mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Huwa kila mtu anajiuliza, hivi asingekuwa Zumaridi mimi ningekuwa wapi? Sasa imefika wakati unawaza asingekuwa Zumaridi ningekuwa wapi? Lakini zile changamoto zikiisha unasema mimi nachelewa. Acha tu bwana nikafanye zangu bwana. Umeona? Sasa kilichokufanya useme asingekuwa Zumaridi ile tu ni imani. Sasa kinachokuja kwamba Zumaridi anasema hivi, mbona tena atendi? Haya, hapo tayari ujue shetani kashaingia, yule mtesi kateka. Anakuteka ila kurusha kule kwenye stoko. Anakuteka irudi kwenye nafasi yako akakutumikishe. Kitu anachoanza nacho shetani anaanza na imani. Akisha ikamata imani yako umeisha. Akisha iteka imani umeisha. Na ndiyo maana Bwana Mungu Mfalme Zumaridi anakuwa na kazi kubwa sana kukaa anaturudia na kutusimamishia miujiza ambayo aliitenda hata ndani ya miaka 10 ili imani zetu hazibusti. Maana tukikaa muda mrefu tunazoea, yani tuna kawaida. Amina. Yani hatuna ule msimamo wa kusimamia imani ikanyoka, yani imani ikawa thabiti, tunakuwa tunalegea. Lakini hii yote ni kwa sababu shetani bado anatufuatilia. Shetani bado hajalizika. Na shetani yeye vita yake ni ya dakika, kila za sekunde, kila hatua. Yeye anazidi kupambana na wewe. Amen. Sasa kusudio kubwa la kuja mahali hapa, wewe uliye mwanadamu, ni kutaka imani yako izidi iendelee kukua, ili Baba azidi kutenda makuu, ili Baba azidi kujidhihirisha katikati ya uso wa dunia, ili Baba akashangaze mataifa akiwa ndani yako. Amina, haleluya, wana wa Mungu. Apewe sifa mtawala. Atukuzwe Zumaridi ya Bwana. Atukuzwe mkombozi wa dunia nzima. Hebu mshangilie na kupiga makofi na vigelegele. Yesaiwe. Ukisikia Baba amesimama juu anakuita, anakuhitaji kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yako. Anakuhitaji kwa sababu lipo kusudio kubwa la kukuita uje mahali hapa. Dunia yote ni yake, lakini jitazame wewe uliyekuwa wa kwanza. Umempa nini? Ni kwamba hakipo, bali tu ni neema aliyoiachilia juu yako. Bali ni neema aliyoiachilia juu yako. Maana yeye alikujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Alijua katika kizazi cha saba, gano la saba, roho ya saba, kitasa cha saba, atakuja kutenda kazi na wewe. Say amen. Sasa utashindwa kutenda kazi na yeye kwa sababu moja, pale utakaposhindwa kusimama mwenyewe, utakaposhindwa kumwamini Zumaridi akufikisha kwenye kusudio lako, utakaposhindwa kuwa na imani iliyo thabiti ili akufikishe kwenye kusudio lake.
Utashindwa kutumika. Lakini katika kitabu chake amekuandika wewe ni mtumishi. Utajifuta mwenyewe pale utakaposhindwa kuwa na imani mbele za mtawala. Hey, say amen. Amina, haleluya. Apewe sifa mtawala. Roho iliyoamini ina neema kubwa katika ufalme. Roho iliyosadiki, iliyopondeka ndiyo roho inayotazama na Bwana. Amina, haleluya. Ndiyo roho anaipigania. Lakini imekufungua. Nimesema nawe machache, nasema unapoona Baba anatenda maajabu katikati ya madhabahu, anapoonyesha ishara na miujiza, akaonyesha shuhuda, anakurudia wewe ambayo tayari imani yako inaenda inapungua, imetekwa. Angalau ustuke, shetani akuachie, uzidi kusafiri, uzidi kupiga hatua na ukombozi wako. Amina. Maana kusudio kubwa anatazama mbele, lakini kwa sababu wanadamu tunatazama hapa, ndio maana tunawaza tunachelewa, ndio tunawaza kwamba tunachelewa, lakini yeye anayetazama mbele anajua kuna kazi kubwa iliyokusababisha umeketi mahali hapa. Amina. Sisi tumefanyika kuwa vyombo. Baba yuko anatakasa vifaa, yuko anatakasa vyombo kwa habari ya kwenda kuvamia msitu. Sasa anataka kukusanya mataifa, ndio kusudio lake. Anataka dunia ishuke chini ya mkono wake. Si mara ya kwanza anatamka, ametamka mara nyingi sana, na sisi tumekuwa mashahidi. Anasema wote ni wangu, watashuka. Sasa amina, haleluya. Anasema watashuka. Akisema watashuka, ujue una kazi wewe, ujue unaandaliwa wewe kwa habari ya huduma, unaandaliwa kwa habari ya kazi iliyoko mbele yako. Sasa kitazama imani yako, bado anaona unayumba. Anaona wewe unapiga bakitaimu kupita imani, anaona unapiga bakitaimu kwa sababu ya imani inaenda inapungua. Msizi baridi kuanzia leo, mwambie Baba, itazame imani yangu, naomba irudishe kama mwanzo. Hakika Zumaridi kusudio kubwa alionalo kwetu ni kubwa sana. Ametupenda. Unajua kupendwa? Ogopa kupendwa na Mungu ni ajabu. Ametupenda sana, ameingia gharama sana kwa habari ya sisi tufike kwenye kusudio lake. Saidia. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Atukuzwe Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Zumaridi anakuita, anataka urejee katika mkono ulio hodari, urejee katika mkono wake wa kuume. Imani yako ndio anaitaka. Unaweza kuwa unahudhuria ibada, lakini imani imeshatekwa. Unaweza kuwa unatoa sadaka, lakini imani yako imeshatekwa. Amina, haleluya. Unaweza ukawa unautaabisha mwili, lakini imani imetekwa. Akikutazama Baba anaona imani bado, huyu ndiye inamsumbua. Kikwazo kikubwa huyu ni imani, ndiyo changamoto. Lakini kwenye ile eneo ukimsii Baba akakupigania sawa sawa, hakika utaona maajabu mbele ya mfalme Zumaridi. Utamshangaa Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, aliyeshuka kwa jina jipya na yupo duniani anatenda kazi, na wewe umefanyika kuwa shahidi wa kwanza. Utashangaa na kushangaa, maana yapo maajabu makubwa ambayo bado imani zetu hazijakuwa kufika sehemu ya kuyaona, lakini tunakoelekea. Na ndio maana kila kuchako leo Baba anataka tusimame, Baba anataka tuombe, Baba anataka tumuite, tudai kila siku, ili akitazama imani zetu anasema hakika Watoto wangu wamekuwa. Say amen. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwamba imani si lele mama kuamini. Imani si lele mama. Yaani watu wanaweza kwa wana kushangaa, hivi huyu amekuaje? Kumbe hawajui ndani yako kuna kitu imani. Ndani yako kuna kitu imani. Na katika utendaji wa kazi wote, hata watumishi wa Mungu waliopita, wao walikuwa wanakuuliza una imani? Unataka Mungu akutendee, una imani? Yaani unamwamini Mungu? Sasa leo unadai kitu kwa mfalme Zumaridi, naye anauliza wewe una imani? Say amen. Imani ziwe zenye mafuta. Karama zimo kubwa ndani yetu. Yeye Baba anatushuhudia, anawaambia, anatuambia kwamba nyie watoto wangu, nyie mna karama kubwa. Uongo kweli? Anawaambia wanangu, nyie sio wa hivi. Anawaambia wanangu, nyie mtakuwa mnashangaliwa na mataifa. Lakini maneno hayo, kama huna imani huwezi kuamini. Shangilia Bwana Mungu wa majeshi. Shangilia, mshangilie mkombozi wetu. Amekuja Baba mwenye nguvu. Amekuja Alfa na Omega, amekanyaga madhabahu yake. Amenipa neema ipitayo neema zote. Ameniambia niendelee. Baba nashukuru kwa umeniamini. Watumishi wa Mungu, mimi leo hakika Zumaridi ameamua. Unajua huyu ndio mwamba sasa. Unaona? Huyu ndio mwamba. Sasa nilichokuwa nawaambia, kumwamini ndo sadaka kubwa. Ukimwamini mtawala umemaliza kazi. Mimi nimewaambia au ni wakuu wa kwamba huyu ni Mungu tunakwenda kumhubiri. Leo unaitwa mchungaji. Watu wa mtaa wako unasema wanamtukana Zumaridi, siwezi kuambia habari zake. Unategemea aje kutume Singida kweli? Hadi pale Iseni hawajui Zumaridi ni nani. Wewe waambie wakatae wakatae, lakini habari wanao. Maana yeye hapa kilichokuleta wewe umeshapona. Ulikuja unaumwa, umepona. Sasa zawadi, shukurani, inatakiwa mtumikie mtawala. Huna fedha za kumlipa. Sadaka yako ni kutumika. Sadaka yako ni wale waliofungwa kama ulivyokuwa umefungwa, wajue habari za mkombozi, nao watu wafunguliwe. Halafu wao wanasema, baba, mimi akitukana mimi naumia. Mimi sitaki nisikie. Wakati yeye anataka hao watu wanaomtukana ni wagonjwa, waje wapone. Hivi wao wanajisikia nini? Hizi ni pointi ndogo, lakini unaweza kukumbuka kwamba ni kweli. Hivi mzee Musa, kama singetoka mtu mmoja akaenda akamshuhudia pamoja na magonjwa alikuwa nayo, angekuwa kwa sababu amepona, alikuwa ashaondoka. Shetani angempitia.
Shuhudia. Sasa wewe unasubiri nini? Wakati yeye amekuandaa jigawe kwa habari ya kwenda kutengeneza, kwa habari ya kwenda kuokoa, kwa habari ya kwenda kuwafungua waliofungwa. Wewe uliyempokea unamkumbatia, unasema hapana, huyu ni baba. Hapana, mimi Mungu wangu sitaki atukanwe. Wakati anataka na wale walio nyuma yako yeye wakomboe. Say amen. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Baba anasema wache watoto wadogo wote waje kwangu, maana ufalme wote ni ufalme ni wao. Huyu ndo anasema. Zumaridi ndo anasema hawa wanaomtukana ni watoto wake wadogo. Na anasema mtoto akikunyea usimkate mkono, wala hawezi kuwahukumu kuwafunga wale. Anawaambia ipo siku mimi ndo Mungu wenu, ipo siku mtakuja mniabudu. Hamjawahi kusikia anasema katika madhabahu hapo? Wewe sio shahidi? Hujawahi kusikia? Sasa inakuwaje huko katika mitaa unakataa kutangaza jina la Bwana Mungu wako? Unalificha ndani ya maofisi, unasema oh, wewe usiseme. Huyu Zumaridi ni nani? Wewe mtangaze tu, kama ni kazi wakufukuza wakufukuze. Zumaridi ana kazi. Wewe sasa unapewa kazi ya utumishi. Wewe ndio baba. Sasa wewe unakataa kupigania ulicho nacho. Unasema jamani, mimi nitafukuzwa kazi. Nilikuwa nalipwa mshahara 800,000. Sasa baba mwajiri hata kihabari za Zumaridi. Wewe mwajiri ni Zumaridi, sio yule. Allah. Bali kufungue na maana kwa hujui. Huyu ndio mwenye kazi. Sasa wewe huyu ndio mwajiri mkuu. Yule unayemsema atakufukuza kazi, akimhitaji sekunde tu. Hana namna, hana nafasi. Sasa inakuwaje? Unamwogopa yule, unamficha anayekutetea, anayekupigania. Wewe achiliwa mbali. Ndio maana leo Zumaridi imependeza kufundisha somo la imani watumishi wote uzao wa kwanza. Amen. Tunatakiwa tuwe na imani zilizothabiti. Tunatakiwa tuvae ujasiri. Baba anatazama. Nasema mpaka sasa hivi baba hajatenda mambo makubwa, lakini anaangalia kama tu watu wanaopanda nao kwenye gari unawaogopa. Lakini unaambiwa utachunga maelfu na maelfu. Wewe watu 30 tu mjomba, unawaogopa. Unasema wataniuliza maswali hawa, watanitoa rohoni. Wewe unajua, yaani kuna vitu unatakiwa mjifunze. Amina. Yaani kupitia kukaa unatangaza jina la Zumaridi 24 hours. Unakuwa rohoni. Shetani, shetani, shetani hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa ukiwa unatangaza jina la Zumaridi. Hata akirusha mishale 500, hata arushe mishale alionayo yote, ukiwa umesimama unahubiri Zumaridi, hawezi kutoboa. Na wala hakuna mtu kuchoma kisu, wala hakuna mtu kwenda kukufunga bila kutangaza Zumaridi. Maana unakuwa unamtangaza mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Sasa unaificha nguvu, unaficha uweza, unaficha mamlaka. Unasema oh, tena kinyonge kabisa. Wewe wanasema vinyonge vingi mbinguni, wewe unakuwa mnyonge. Sasa Mungu Baba, kinyonge kiendi mbinguni, watumishi wa Baba. Kinyonge kiende mbinguni. Dunia ni viwanja wa vita. Sasa wewe vita unapigana vita gani? Kama tu baba tu hapa tu watu tu wachache tu, unapanga tu na watu nyumba, watu wawili watatu. Jamani, unasema za saizi wewe waambia tukuje mfalme Zumaridi, wakubali wakatae, kazi wanayo wenyewe. Sasa kwanza, unajua yaani ukijisikia tu kabisa unajaa nguvu, unawasalimia tu kibabe, Halafu unapita hivi, unaacha kuwa na umani. Unasema sasa Baba anataka imani yako. Zumaridi anataka imani yako. Zumaridi anataka imani yako. Huwezi kusema unamwamini Zumaridi wakati majirani zako hujawatangazia habari za Baba. Huo ni uongo mkubwa. Wewe umwamini Zumaridi, wewe unanidanganya mimi bana. Wewe washuhudie habari. Hata kama unasalimia kapigiwa simu, sio eti mpaka usubiri mpaka kusalimia tukue kwa ndogo. Amina, hiyo wasikie. Tena natakiwa kupigiwa simu kwa watu, wewe sambaa tu. Atukuze Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Watu wote huko nani nani? Wewe. Sema amen. Amina, haleluya. Atukuzwe mtawala. Unajua kwa tekniki kama hiyo, sawa, unakuwa unaandaa pambano sasa. Ili unamtengenezea Zumaridi afanye kazi yake. Yaani hapo ni kwamba vile unarusha jiwe kwenye kichaka. Unaangalia katoka mdudu gani. Sasa atakayeinuka tu. Wewe mpumbavu, unasema amina. Bonge la silaha hiyo. Sasa yeye tukao kusema mpumbavu utapiga kofi. Wewe unampiga na amina tu. Unamwambia Zumaridi anakuona. Ipo siku utakombolewa. Yawe ndio majibu yako. Niko naambia Zumaridi ni Mungu. Ya watu mna shida. Wakati msaada tu bwana. Lakini ili uanzie kuambia hizo habari, inatakiwa utengeneze mazingira. Kuna point za kuingia watu. Amina. Hii ni semina. Hapa sisi wote ni watumishi. Baba ametuita kwa habari ya kwenda kutenda kazi. Mimi nadhani kila aliyeketi mahali hapa hiyo habari anayo. Hakuna ambaye amekuja hapa atambue kwamba yeye ni mtumishi. Sasa kama unatambua wewe ni mtumishi, wewe unadhani utakuwa unatumika katika kazi ya mfalme Zumaridi hapa? Tutakwenda kutumika nje. Hapa tuko tunaandaliwa. Sema amen. Sema amina pale. Atukuzwe mtawala. Hapa tunaandaliwa kwa habari ya kwenda kutenda kazi duniani. Duniani sio kwamba itakuja nyingine, dunia ndio hii. Hawa watu tunaokaa nao ambao hawajamuamini Zumaridi ndio dunia. Sawa? Sio labda utakuja uhame hapa uende wapi eti ndio utaenda duniani. Duniani ni hao watu ambao hawajampokea Zumaridi, hiyo ndio dunia. Sasa hivi uendee wale watu, wapatie point ya kuingia. Hata hapa hapa wao wameshatumwa. Sijui nataka mpepo upewe nauli. Unataka mpaka ukabidhiwe nauli, uandaliwe usafiri, upatiwe tiketi ya ndege, ya basi, kwamba sasa nakutuma. Ndio uamini sasa kwamba sasa naenda kutumika. Wewe sasa hivi ni mtumishi. Wewe unaitwa nani? Mtumishi nani? Sasa tunatumika sasa. Wewe unataka kutumika sana ngapi? Unaona? Hapa tulikuwa tutambua kama sisi ni watumishi. Lakini utumishi tumeita kwa sababu sisi tunatumika. Sasa ukiuliza swali unatumika wapi? Unasema unatumika kwa mfalme Zumaridi. Sawa, unatumika. Amekuita ukatumika wapi? Mataifani. Sasa mataifa umeshatumika. Utasema nasubiri baba nitume. Yeye kasha kutuma mpaka amekuita mtumishi. Sasa kuamini akakupa utumishi.
Hii ndiyo nguvu ya kusaidia popote pale. Jina Zumaridi ndiyo ngao na kinga na ulinzi wa kila kibaya kinachokukuta katika maisha yako. Kwa hiyo ukiificha, unasali wapi? Nasali kanisa la Kikristo. Wapi nasali? Huko Nyegezi huko. Hawezi akasema nasali wapi, anaogopa kutaja jina la Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sasa ukimficha Mungu anayekusaidia, kwa sababu wanadamu muda wote tuna shida. Yule Mfalme Zumaridi. Sasa yeye, wewe umejificha kwake, halafu na yeye Mungu wakati wa taabu yako, wakati wa shida umebanwa, yeye anajificha.
Una mauti na kukuta kwa sababu wewe ulijificha. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hata Paulo mtume aliwaambia watu wa Korinto, usiuone haya ushuhuda wa Bwana wako Yesu Kristo, wala usinionee haya mimi niliye mfungwa wake. Umeona? Usionee haya jina lililopata kibali, jina lililopata kibali ukilionea haya, na wewe itakuja likugeuke likuonee haya wakati wa shida. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Utaliita wakati wa shida, halitakutendea kwa sababu wewe ulilificha kwa wanadamu, na Mungu anakuficha, anajificha kwako. Utaita mno, hawezi kuitika kwa sababu wewe ulimficha kwa watu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Muite Mungu masaa yote, Mungu wa Zumaridi. Ita jina la Zumaridi ndani ya roho yako masaa yote. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Huo ndio msaada. Mungu Baba anakaa ndani ya jina, mizimu inakaa ndani ya jina. Ushaona mganga anaficha jina la uganga wake? Maana akificha jina, mganga akilificha jina la uganga wake, ile nguvu anaipunguza, maana ile nguvu iko ndani ya jina la uganga. Amina, haleluya. Nguvu iko ndani ya jina ile la uganga. Kwa na jina la Mungu ambalo Mungu ameliteua lina nguvu ndani yake. Sasa ukilificha, umeificha ile nguvu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kumbe ni kuvaa ujasiri. Ukishampata Mungu kuna vita zinatokea. Kuna nini? Kuna vita zinaibuka, kwa sababu maadui hawakutaka uishi, walitaka maadui wakumalize, wakugeuka kwa msukule wao, wa kukutuma kuzimu kule, kukutafuna nyama. Sasa unapopata wokovu wa kweli, Mungu wa kweli, tayari umepata ulinzi. Kupata wokovu wa Mungu wa kweli aliyekuja kujia dunia, umeupokea ulinzi. Kwa adui yako aliyekuloga akishagundua umepata ukweli na uhuru wako, huyo huyo ndiye atakaye kuanzishia vita ili kweli ya Mungu iache, ili akuue. Atukuzwe mfalme. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ataanza vita. Oh, Zumaridi mchawi. Oh, Zumaridi na nini nini. Oh, sikupi hela matumizi sababu mwache kwanza Zumaridi. Oh, utapewa kila aina ya mabango. Na wewe ukiogopa anafaulu la adui. Lakini ukiweka msingi na msimamo, adui anagonga mwamba, sababu anakutana jina liletalo wokovu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye mizizi isiyotikisika. Atukuzwe mfalme. Usipokuwa jasiri ukishaipokea imani ya Mungu wa kweli, usipokuwa na msimamo, unapepea. Unamwacha Mungu na adui anafanikisha anachokitaka kwako. Kwa ukipokea imani, kubaliana yanayokukuta, yakubali, maana yatakuja kwa sababu umepokea nguvu nyingine. Aiwe mfalme. Kubaliana na vita zote, kwa sababu umepokea nguvu nyingine ndani yako. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kama ungekuwa umepokea tu jina tu ambayo haina kitu, hana nguvu yoyote. Umepokea jina la Yesu, ina nguvu gani sasa? Hata adui atakusakama kwa lipi? Kwa sababu ile jina sasa hivi nguvu limeshaishiwa. Atakusakama kwa lipi sasa? Lakini ukishapokea jina linalo lenye nguvu ambalo lina utendaji, linaambatana matukio. So umepokea nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako, ya kukusimamia, ya kukulinda, ya kupigana wachawi, ya kukutenga na mauti na ajali na kadhalika. Umeipokea. Ya kukuinua juu, kutoa chini, kupandisha juu, umeipokea. Ya kukutoa katika magonjwa, katika shida, katika maglana, katika Mizigo mbalimbali. Sasa ambaye hataki maendeleo yako, hataki mafanikio yako, hataki ubarikiwe, hataki uwe mzima, lazima ataanza vita ili kusudi Zumaridi umwache ili akupate. Atukuze ufalme. Iwe ni mke ndani, ana ufalme wa giza ndani yake, anaanza mabango. Iwe ni mume ndani, hajaipokea imani ya Zumaridi, anatumia madawa, anaanza mabango. Iwe ni familia, iwe ni ndugu, zinaanza mabango, kwa sababu umepokea kweli ya Mungu. Kwa usipoweka msimamo na kweli umeipokea, utaiacha kweli na jehanamu utakwenda. Apewe sifa mtawala. Na jehanamu utakwenda, na moto utauoga, kwa sababu ulishindwa kuisimamia kweli uliyoipokea. Ukaogopa ndugu, ukaogopa jamaa, ukaogopa marafiki, ukaogopa jirani, ukaogopa nani. Jehanamu unakwenda. Kumbe unatakiwa ukishapokea kweli, ziba masikio, ziba masikio. Adui atakuja kwa kila aina. Ataingia kwa rafiki, ataingia kwa ndugu, ataingia kwa mke, ataingia kwa mme, ataingia kwa nani, ili akuondoe kwenye laini ya roho. Atukuzwe mfalme Israeli. Weka msimamo. Hii ni imani imeleta wokovu dunia yote, imeleta uzima wa milele. Imani hii imekuja ili kuwaokoa wanadamu, kuwapa kweli na wanadamu wapokee uzima wa milele. Imekuja kwa habari ya kumkemea alaye, ya kufuruga mipango ya Ibilisi, ya kuwafungua wanadamu waliofungwa na kuwacha huru. Cha Yesu, imani ya Yesu ilikuwa inapingwa imani ya Yesu peke yake, lakini zile imani ambazo Yesu alizikuta zote zilikuwa hazina vipingamizi, zilikuwa zinapepea tu. Lakini ilipoingia imani ya Yesu duniani katika kizazi kipya, imani ya Yesu ilipingwa kwa sababu ilikuwa ni imani iliyoleta wokovu ulimwenguni. Ndio maana ilikuwa na vita kali mpaka Yesu alisema Yesu ni mwizi ambao mara anatembea na walevi, mara anashiriki na wazinzi, mara alisemwa yote machafu, alitusiwa, alitengwa, alizarauliwa, alitukanwa, kwa sababu alileta imani ya kweli duniani. Lakini si kwamba kukuta imani, alikuta dini za uongo zilizotangulia zinaleta Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibrahimu, hazina kitu. Mungu akaleta imani mpya, akamleta mwanae Yesu Kristo kipindi kile ili awape watu ondoleo la dhambi. Tayari ulimwengu kanyanyuka kwa sababu kimeingia kitu kipya ambacho kijazoeleka. Kimeingia kitu kipya duniani ambacho hakuwahi kukisikia, wakaanza kutafuta mbinu ya kukizimisha. Wakati wa Mungu alisema Yesu nakutuma ukawakomboa wanadamu wote wakutazama wewe, maana wewe mimi Mungu niko kwako ndani yako, kwa wana wa Wayahudi mimi siko. Ndipo zilianza vita kali sana. Mara akamatwa gerezani, mara atemee mate, mara afanywe hiki, mara asunguliwe, mara asimamishwe mashtaka ya uongo. Yanasimama mashtaka ambayo hajatenda, anasimamishwa kwa Pilato, anasomewa mashtaka ya uongo ambayo hajayatenda, anashtakiwa kwa mashtaka ya kutengeneza. Halafu anasimamishwa kwenye kizimba kwa Pilato, kwa mahakama. Unaposikia Pilato ni mahakamani hapo, akasimamishwa, yakatolewa mashtaka Tengenezwa ya uongo. Mungu alivyoajabu akamtokea mke wa Pilato, akatokewa na Yesu Kristo usiku amelala, akaanza kumsimulia katika usingizi. Yesu akaenda kwa mke wa Pilato akamtokea. Mke wa Pilato akamsimulia nani? Akamsimulia Pilato kwa maono aliyoyafunua, aliyoyaona usiku. Kwa imani ya Mungu ndivyo ilivyo. Lakini Yesu alipokuja Agano Jipya, si alikuta watu wanaabudu? Si alikuta watu wanasali kwa jina la Mungu wa nani? Wa Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibrahimu, Musa, Isaya, Habakuki, Amosi, Yeremia, Ezekieli, nyinyi wote. Alikuta wanaomba yale majina. Wakati wale wenye majina Mungu alikuwa ameshawatoa katika dunia hii, wameshaondoka tayari. Wale wanafiki wakachangamkia fursa, imetumwa na Mungu, wakati anachukua maandiko ya watu ambao wameshamaliza kazi. Wakachangamkia yale majina ya watumishi waliomaliza nini? Kazi. Na Mungu ameshawachukua na duniani hawapo, wakakuta kazi zao. Zile kazi zao, ndipo wakaingia kwenye kazi zao, wakasema kumbe palikuwa na Mungu, kumbe palikuwa na hivi. Wakaanza kukusanya na watu na kukalisha, kuanza kuwahubiri habari za Mungu, wakati ndani yao hawajatumwa na Mungu. Sema mimi na Bwana mfalme sema hivi. Wakaanza kuzibeba zile habari na kuanza kuzihubiri. Wakati huo zilikuwa sio za kwao, hazikuwahusu. Mungu alikuwa ameshamaliza kazi na wale wameshakufa, yamebakia makaburi tu, wameshaenda katika ufalme. Wakaja sasa leo hiyo kwa ujuzi, kwa kujuzi na ujuaji wao, wakaanza kukusanya watu na kukalisha watu na kuanza kuwapa habari za Mungu, wakati Ibrahim ameshamaliza kazi hapo duniani. Mungu ndipo alipoyaona hayo, akamtuma Yesu ili watu akapate kuwatoa katika masinagogi ya uongo, ili wanadamu wote wamwamini Yesu. Ndipo ikawa nini? Vita. Maana walikuwa tayari wameshatengeneza masinagogi, yani makanisa, wameshakusanya watu, wanakula sarafu tu. Wanakula pesa wakati Mungu Baba hajawasemesha. Mungu Baba, hivyo unaweza ukaajiriwa ukajiita umeajiriwa wakati bosi wako humjui. Ndivyo ilivyokuwa. Wakaifanya kazi pasipo kuitwa. Wewe unaitika tu, mtumishi usimama. Njoo nenda pale, simama pale. Alafu wewe mjinga mwingi sijakuita. Mbona jinsi wachungaji wanapokuwa? Itika.
Naam.
Mimi hapa ndio Mungu. Yule ndio mchungaji. Ninamuita mimi hapa. Lakini kama nikimuita jina lako nani? Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuumba. Huyu amelala usingizini. Yupo kwenye usingizi. Nahitaji nifunge mkataba na wewe ukapate kuwakomboa wanadamu duniani. Mimi ni roho, sina mwili. Nitakaa ndani yako nikomboe wanadamu duniani. Umeelewa Musa? Nitafunga mkataba na wewe ukawatoa wanadamu katika godoro la dhambi, ukawapa kweli wanadamu duniani. Naamini Mungu nitakuwa pamoja nawe. Usiogope kwa mabaya yote, kwa magumu yote yatakayokupata, usiogope, maana mimi Bwana Mungu wako nitakuwa pamoja na wewe. Peleka injili mwanangu, peleka injili mwanangu, peleka injili mwanangu, kaokoe, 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 kafundishe wanadamu wapate ondoleo la dhambi, waurithi ufalme. Anaondoka. Sema amina Bwana Mfalme ZumariDi. Anaondoka. Kasema na Mungu usiku Hajakufungia agano wala hajakupa nguvu ya kuongoza wale watu. Hajakupa nguvu ya kuweza kuwaongoza wale wanadamu. Hajakuita, hajakupa formula ya kuwafikisha katika ufalme wa Mungu. Unakwenda kuwapa nini? Yaani Mungu mwenye wanadamu hajakusemesha. Unakwenda kuwalisha nini wale wanadamu? Yaani Mungu hajakuita, hajakupa chakula, hajafunga mkataba na wewe, hajakupa nguvu yoyote. Maana kumwongoza mtu lazima uwe na nguvu. Ndio maana wanadamu wa leo wanakwenda kujiunga katika mitandao ya Freemason, wanakwenda kupewa nguvu ya giza kwa habari ya kuaminiwa na watu kupitia ufalme wa giza. Huyo akishatokewa ndipo anakuja sasa, anaanza kazi ya Mungu. Haleluya! Amepata kibali, kasema na mwenye roho, kasema na yeye mwenye shamba. Anakuja kuanza kulima. Akija kuanza kulima, akikusanya kondoo hata 500 au 400, ndani ya 500 anazaa watumishi 200. Say amen, haleluya. Anaipanda mbegu aliyopewa na Mungu wake akiwa amelala. Anaipanda ile mbegu wanadamu atakao mkubali na kumwamini, ile mbegu iliyomo ndani yake anaipanda. Sasa unazala unabii, uchungaji, ualimu, utume, uinjilisti, unani, unazaliwa. Sema bila mfano. Lakini anayeteuliwa ni mmoja. Hakuna kumi la wawili. Dunia nzima huyu mmoja anayeteuliwa mmoja, ulimwengu mzima.
Amina.
Mungu ni mmoja, imani ni moja, roho ni moja, mbingu ni moja, na mlango wa kuingia mbinguni ni mmoja. Kana kuja kusema atakapokea neno unazaliwa unabii ndani yake. Atakapoondoka na kushuka chini na kunyenyekea na kuacha dhambi na mabaya, inapenda Mungu anaipanda nguvu ya uponyaji ndani yake. Na wale wanakusanywa, wanakwenda kuachiliwa duniani. Wakiachiliwa duniani wanaenda kupeleka injili, mwingine Arusha, mwingine wapi, mwingine wapi, kote. Wakianza kutema ile nguvu ambayo wameipokea kutoka baba yao, na wenyewe wanaieneza, wanaipanda. Wakiipanda inazaa tena karama. Sema mimi na Bwana mfalme. Inaenda inazaa mpaka dunia yote inajikusanya hivi, imani inakuwa hii na Mungu ni huyu injili ni hii, utukufu ni huu, na mbingu ni hii
moja, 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 moja.
Unaitwa, sio tu be hujaitwa be. Mungu anashangaa, unaitika, unaanzisha kanisa hata hujaitwa. Hawa watu utawalisha nini? Utaipata wapi nguvu ya kuwaponya wagonjwa? Maana Mungu anaokoa waliopigwa tu. Ndio wa kwanza kuokoa na wanakuja waliopigwa.
Amina.
Ili mwanadamu aamini kwamba huyu ni Mungu lazima apigwe kwanza, kung'utwa na shetani. Asipokung'utwa atatukana tu, hawezi kuamini. Sasa utaitoa wapi nguvu ya kumfungua huyu wakati Mungu hajakuita? Na yule anakuja mbele yako amepigwa na magonjwa na wachawi, na ule ugonjwa unatakiwa uondoe. Utauondoaje wakati hujaitwa? Ule ufalme wa giza unayemtesa mwanadamu, halali hali ana usiku kucha analia, anageuka kitandani mpaka asubuhi, maumivu ambayo amepewa na ufalme wa giza. Halafu anakuja kwako wewe ambaye hujatumwa, unaanza oh haleluya, mama unatoa zaka. Kuna magonjwa mengine kwa sababu hamtoi fungu la kumi leo yanakuja kwenu. Naomba nikuombe. Takatifu, mtakatifu Yesu Kristo.
Mungu wa Nazareti aliye hai Israeli, gusa mwanao, gusa mwanao apate afya. Na apisha na mwapisha leo ndani.
Unamwapisha zidi kukaa. Mtu akiapishwa anapewa kiti anatawala. Wewe unaapisha pepo, unaapisha magonjwa, zidi kukaa ndani ya huyo mtu.
Na apisha mwachie, nasema mwachie, mwachie, nasema mwachie, nasema.
Aliyefa. Sasa mtu ukishambinya mishipa ya fahamu lazima tutaanguka. Sio kama imedondoka na nguvu ya Mungu, imembinya mishipa ya fahamu. Amona jidondoshe kusudi apate uhuru, au utamtoa macho.
Sema mimi na Bwana mfalme. Hajatuma huyo, amemaliza zake kazi ya serikali hapa, sema nasikia wito. Kwa hiyo usiusikie wito kama bado mdogo. Kwa nini serikali umalize kule kazi ya serikalini kule, ustaafu, afu usikie wito?
Kwa sababu umeshakosa sehemu ya kuingizia hela na kipato. Mungu anaanza kumtuma mtu akiwa tumboni. Waangalie na wachawi na kila mtu mchawi akisimama hapa. Nimeanza nikiwa tumboni. Mungu anamjua mtu tai. Kwa Isaya alisema nilikujua Isaya mwanangu nabii ukiwa bado tumbo kwa mamako. Nilikutakasa nikakujua ukiwa bado kwenye tumbo la mama yako kama wewe ni mtumishi wangu. Sasa wewe mpaka unamaliza staafu umeshazeeka. Yaani umezeeka unaendelea kumtumikia Mungu.
Ajulie mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wewe unatakiwa utetee karama yako. Tuende tukauvamie msitu wakimbie, tukamate wanyama tuwafundishe. Sema mimi na Bwana mfalme Zumaridi. Tetea karama yako. Mungu anamtokea mtu akiwa kama mchawi. Mchawi anakabidhiwa mkoba wa kichawi akiwa amelala usingizi.
Anakuja bibi yake anamkabidhi mkoba wa kichawi. Anampa na nguvu ya kuroga. Mtoto anaweza kutoa na kafara apate nguvu ya kupaa.
Sasa na Mungu ndivyo ilivyo. Anakuja usingizini umelala, anakusemesha kama alivyomsemesha Ibrahimu kwenye maono, kama alivyomsemesha Paulo mtume kwenye usingizi. Tayari kakabidhiwa mamlaka, kakabidhiwa nguvu ya kuchunga wanadamu. Tena nani Ibrahimu aliambiwa? Aliambiwa na Mungu,
ninakwenda kukupa watoto wengi kama nyota za angani, na wafalme wa nchi watatoka kwako,
na makuhani watatoka kwako.
Maana mimi Mungu nimeshaweka kila kitu ndani yako. Kwa kupitia kwa fundisho utazaa makuhani, utazaa wainjilisti, utazaa wachungaji, utazaa nani, utazaa manabii. Sasa nabii wa kusomea nabii, unabii gani unaweza kupata chuo? Ukaupata chuo cha Biblia unabii, afu katika mtabiria mtu alivyofungwa na aliyoko mbele yake na mauti iliyoko mbele yake, utakusoma. Watanikubali tu.
Hii neema ulionayo wewe mwanadamu ishike sana. Umepewa lulu na Mungu. Zumaridi ni lulu.
Zumaridi ni nani?
Ni lulu.
Jaji nipigia simu mtu anataka kufa. Hivi ameshakuja dada kanisani? Huyu hapa. Huyu jana angekufa usiku. Huyu hapa. Alikaa masaa mawili hana pumzi. Angepata sasa huyu.
Kama ningekuwa nimesomea, sina nguvu ya Mungu. Nimesoma chuo cha Biblia, alafu nimeombea kutia nguvu ya kusomea. Baba, katika jina la Baba nilisoma kabisa, nilisoma na degree na cheti cha Nina cheti kabisa mimi Mungu. Mfungue nina cheti. Huyu hapa, yaani tungesikia tu msiba kanisani. Amekufa huyu jana. Nilimwomba nikiwa ndani ya gari. Sikutaka nifike nyumbani, sababu niko kwenye gari yangu nimpigie maombi Mungu kwenye gari. Hawezi kuongea, pumzi zimekata, mbavu zimebana, ghafla tu. Ghafla binifu akavaliwa. Umeona huyu tungeitiwa maiti. Kanipigia mume wake, mke wangu anataka kufa. Baba mume mke wangu anakufa, baba apumui. Pumzi ndio kwa baba, yani anaiangalia kuivuta. Yaani kama ingekuwa ni hospitali ingekuwa ICU. Wangemkimbiza ICU. Tumeweka sitoni hapo mimi nikamue, mimi nakamwaga toka barabarani. Sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri baba, tulivyoniombea. Nilikuwa nakufa baba.
Alikuwa anakufa.
Baba, nilikuwa natapatapa tu mimi. Asante baba, nilikuwa sioni leo Mungu.
Sasa angekuta yuko peke yake ndani. Angekuwa hata na mume wa kumsaidia sasa kunipigia mimi simu. Maana alikuwa hata hawezi chochote, hawezi kuongea, kisha funga na kauli, yani hawezi kitu chochote. Mbavu zilibana.
Zilibana baba, mpaka siwezi kuongea. Yaani natapatapa tu nahisi kufa kama roho inatolewa. Na hata ulivyoniombea nilijirusha sana, nilikuwa nasikia kama kitu kinakaa hapa rohoni. Nashukuru Mungu. Mungu asante baba.
Anyule mfano. Sasa kama ni mchungaji akusomea, si ni kwa hini, kwa hini, kwa hini. Ameenda na Yesu kwa herini, kumbe kaenda na shetani. So ya hapo kapona. Asubuhi mume akanipiga, baba alikuwa anakufa. Yaani alikuwa anakufa huyu. Alikuwa mume wake ananiambia. Yaani alikuwa anakufa. Masaa mawili baba anatapatapa. Pumzi anaihangaika kuivuta inakosekana. Unaona Mungu tuelewe sasa. Kama nilikuwa nimeenda kusoma chuo cha Biblia, tungezika wangapi kanisani huko? Mungu anapomteua mwanadamu, anafunga naye mkataba, anaihakikisha ile roho ikiwa bado haijaingia kwenye mwili. Mungu hakurupuki. Anafunga mkataba na mwanadamu na roho ikiwa juu bado haijatengenezewa mwili duniani. Anaifungia mkataba ile roho, halafu anaimwagia nguvu ikiwa bado mbinguni. Kisha sasa anakuja kuiteremsha kwa mama sasa. Wakishiriki tendo la ndoa, Mungu ameshasema kama huu hapa nataka nimtoe mtumishi wangu humu. Wakishiriki mume na mke tendo la ndoa, ile roho inaandaliwa kule, inashushwa sasa, imeshajazwa kule mbinguni, imeshaandaliwa, kisha inatua ndani ya mama. Anakuja anazaliwa mtoto ambaye tayari kuna kitu cha kimungu ndani yake. Ayule mfano swalini. Ndivyo ilivyo. Sasa wewe unastaafu, nimeitwa na Mungu. Jamani Mungu naye Mungu naye ni chongo au Mungu? Yaani unastaafu unaitwa na Mungu. Nimesikia wito. Hasa kama umesikia wito, chuo cha Biblia cha nini? Kinahusiana nini chuo cha Biblia na wito wako? Kwa sababu Mungu huwezi kumsomea. Mungu ni kiumbe lisiloonekana. Je, nani anaweza kumtambua Mungu mpaka akamsomea akamuelewa? Yeye ni kiumbe, ni hewa. Ukilishika lishikiki, kwanza kuliona ni mbinde kuliona. Sasa unaenda kujifunza habari za Mungu kwa mwanadamu. Huyo mwanadamu sasa. I say. Wewe umepata neema sana kufundishwa na mtu aliyejazwa roho na Mungu. Tena neema ya Vipande vinafyagiwa kwa Zumaridi, vinafyagiwa vipande, yani kama vile vinapulizwa tu. Vinaenda na kwenda. Vinatoka kipande. Kinapulizwa tu. Achia wewe uso wako. Toka. Kipande kinatii. Kinang'oka. Sio mtu unamwombea kwa jina la Yesu toka. Hapa nakwambia pepo nakwambia hivi. Yaani wewe ndio kutoa mimi. Wewe si mwenzangu wewe. Pepo inakujibu hivyo. Wewe si mwenzangu. Wewe tunajuana wewe. Eti nitoke kwa jina la Yesu. Toka na wewe. Kwa sababu pepo anakujua, anakujua. Mnakutana kule kuzimu. Sema mimi na Bwana mfalme Zumaridi. Weka msimamo. Usiyumbishwe na ndugu jamaa rafiki. Umeipata kweli itetee. Usije ukajikuta uko msukule wakati kweli ulijua. Tetea kweli. Kama napowafundisha masomo ya Paulo. Paulo alipogundua huyu ni Mungu kwa Yesu Kristo, hakutaka discussion, no mjadala. Na Paulo aliona kitu kidogo sana, mwanga tu ule kwa mzima macho. Alisimama akatetea imani yake baada ya kugundua huyu ni Mungu. Aliweka msingi wa hatari. Hakuyumbishwa na Wayahudi, hakuyumbishwa na Masadukayo, hakuyumbishwa na nani. Alivaa uhalisia wa kumtumikia Mungu ili kusudi apate malipo. Tena aliona yani ndani ya roho yake alikumbuka ile miaka yote aliyomtukana Yesu. Ni bora angekuwa ndani ya kumtumikia Yesu angekuwa mbali. Alipoijua ile kweli, kumbe Yesu ana kweli. Kumbe nilikuwa namtukana na mtusi, natukana watu wake. Kumbe alikuwa ana kweli. Akaikumbuka ile miaka aliyopoteza ile. Kama ningekuwa humu kwenye imani hii, ile miaka niliyopoteza ningekuwa mbali kiroho. Sema mimi na Bwana mfalme sema hivi. Weka msimamo, tetea imani yako. Unashuhudia mambo mengi sana hapa ya Mungu. Wala washewe na kamata wanaongea mambo yao hapo, unasikiliza. Unasikiliza kwa mchawi anaelezea uchawi wake wote. Anaelezea, unasikiliza. Hayo yote akupe imani. Hayo yote akuinue. Hayo yote akupe msimamo. Usiogope jambo lolote. Usiteteleke kwa lolote. Imani ya Mungu ina vita. Imani ya Mungu kishampokea Mungu, vita vinaanza. Ndugu watakutenga, watakudharau, walikuwa kusaidia, watakukimbia kusaidia, watafanya yote kwa sababu shetani ndani yao. Watakutolea kila dhihaka. Watakuona kama umepotea, umechanganyikiwa. Wewe umechanganyikiwa, una akili. Watakupa dhihaka za kila aina. Lakini kama funga mkanda, weka zege ya chuma, tembea, usiangalie nyuma, tembea. Ukigeuka utafanana na mke wa Lutu aliyegeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi, akalaaniwa na Mungu. Kanisa la Lutu walianza kwa kugeuka kuangalia vitu vya mambo ya nyuma nyuma, wanageuka geuka geuka, Mungu akawalaani. Usigeuke, uwe na uamuzi mmoja. Nimeamua kumwabudu Zumaridi, nimeamua kumtumikia, maana ndani yake ana Mungu. Hakuna wa kuning'oa, hakuna wa kuning'oa. Simama. Roho inasimamiwa. Roho yako usipoisimamia umeiangamiza. Wachawi wako duniani wanakutafuta wewe mwenyewe. Na wana nguvu kweli kweli. Maana shetani ana nguvu kubwa. Shetani, mtu kama una nguvu ya Mungu hauna mamlaka ya kuweza kumshinda shetani. Nakwambia sasa, shetani anakuchukua umekaa, unasonga ugali, unaenda Umeshika mpini wa jembe unalima, unakwenda. Nimekusota kidole nakwambia. Uko shambani lima. Unakwenda. Alafu leo umepata nguvu ya Mungu ucheze. Umepata mtu aliyebeba nguvu ya Mungu ucheze wewe. Umepata mtu aliyekabidhiwa mamlaka kuu ya mbinguni, sio ya kuzimu, ucheze. Shetani na kuchukua msukumo unajiona. Anakutanguliza twende. Huku mnazika gogo. Twende huku mnazika gogo. Acha kabisa wewe. Unakwenda na maji kwa sababu huna nguvu ya kuweza kuzuia pale. Huna nguvu ya kuweza kumzuia shetani asikubebe. Lakini wewe uliyeipata imani ya Mungu kwa kweli utaendaje? Kama huyo nani, huyo mtumishi wa Mungu huyo nani jina lake nani? Prince. Huyo Prince. Huyo Prince angekuwa na nguvu ya Mungu jana, sasa kwenda pepea. Alikuwa anakwenda. Angebana toka bana pumzi kiki tayari. Akabebwa. Tukapigia simu, Prince amekufa. Oh, makubwa. Ishindanie hii nguvu. Pigania hii nguvu uliyoipokea. Usitazame chochote, utahukumiwa kwa haki. Maana umeona maajabu mbele yako mengi. Pigania hii karama uliyopewa. Kuna watu wanyonge wanasubiri karama yako. Kuna watu wana matatizo wanasubiri utumishi wako Mungu amekupa. Kuna watu wanarogeka wanasubiri karama yako wewe. Usicheze. Kuna watu wanabatizwa magonjwa ya kila aina na shetani, wanakungoja wewe ambaye unajazwa leo. Dunia ina Mungu inalia. Dunia ina Mungu. Nenda hospitali, tazama watu jinsi wanavyoumwa na magonjwa yanayoumwa ni magonjwa ya kishetani.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.